Usiku wa leo. Baada ya hili ombi tunaendelea na ratiba ya usiku wa leo. Biblia inasema
Mm.
kila pando asilolipanda Bwana, Mathayo 15 mstari wa 13, anasema litang'olewa.
Ndio.
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 15 mstari wa 13. Maana yake mpandaji kwenye maisha sio Mungu peke yake.
Mm.
Kuna mpandaji au wapandaji wengine ambao wanaweza wakapanda vitu kwenye maisha ya mtu.
Ndio. Sawa.
Na hapo amesema kila pando. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba sio moja.
Mm.
Angesema pando asilolipanda Baba, maana yake lipo.
Mm.
Ila amesema kila, maana yake anaweza ikawa yapo mapando mengi yaliyopandwa kwenye maisha ya mtu, lakini kuna ambayo yamepandwa na Mungu na kuna ambayo Mungu hajayapanda.
Kila ya aina mbalimbali. Mm.
Lakini kwa tafsiri nyingine pia nataka uone Biblia imesema kila pando, inaweza ikawa ni lile pando, mengine yameshaanza kuota na mengine hayajaanza kuota, lakini yamepandwa.
Mm. Yamepandwa tayari.
Kuna mtu hapo ulipo unaponisikiliza, ugonjwa ulionao ni pando, adui amelipanda kwenye afya yako.
Mm. Mm.
Migogoro inayoendelea kwenye ndoa yako ni pando, adui amelipanda kwenye ndoa yako. Hiyo hali ya uchumi ngumu unayoipitia ni pando, adui amelipanda kwenye uchumi wako. Ni pando. Watoto wote wamekukimbia, wamekukataa, hawakupigi simu, hawakutafuti, ni kama vile wewe sio mzazi wao.
Mm.
Nadhani nikueleze hilo ni pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha yako. Huko hapo ulipo, mwingine umesoma, kazi kila ukitafuta haupati, CV yako ipo vizuri, kuna pando adui amelipanda kwenye maisha yako. Na usiku wa leo moja ya kazi tunafanya ni kung'oa. Biblia imesema litang'olewa.
Sawa.
Hakuna pando lilopandwa lisiloweza kung'olewa.
Sahihi.
Kila pando lilopandwa linaweza kung'olewa, ili mradi tu lilipandwa.
Mm.
Hatutaki kujua mpandaji ni nani.
Mm.
Ni mizimu ya ukoo, ni madhabahu za familia, ni wachawi, ni waganga, sijui ni shangazi yako, ni bibi, ni baba mdogo, ni mama, ni babu, yoyote aliyepanda, Biblia imesema hilo pando litang'olewa.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Hapo uliposema, e Bwana Yesu, majira haya ninapoomba, kila pando asilolipanda Bwana kwenye maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, kila pando kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, ng'oka, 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 niachie, niachie, niachie mara moja, niachie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, majira haya ninapoomba, kila pando asilolipanda Bwana kwenye maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, kila pando kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, ng'oka, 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 niachie, niachie, niachie mara moja, niachie kwa jina la Yesu.
Kila pando kwenye afya yangu, kila pando kwenye ndoa yangu, kila pando kwenye familia yangu, kila pando kwenye mahusiano yangu, kila pando kwenye ofisi yangu, ng'oka, ng'oka, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka, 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 niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu.
Kila pando kwenye afya yangu, kila pando kwenye ndoa yangu, kila pando kwenye familia yangu, kila pando kwenye mahusiano yangu, kila pando kwenye ofisi yangu, ng'oka, ng'oka, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka, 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 niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu.
Hilo pando la magonjwa limeng'oka katika jina la Yesu.
Amen.
Naamuru ling'oke katika uti wa mgongo, ng'oka katika moyo, ng'oka katika figo, ng'oka katika shingo, katika mabega, katika miguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Naamuru hilo pando la giza lililopandwa kwenye macho yako, umeanza kupoteza nguvu ya kuona, ng'oka, mwache mara moja, mwache mara moja, haraka, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hilo pando alilopanda kwenye afya yako, natamka ng'oka, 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 ng'oka. Uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye uti wa mgongo, uvimbe kwenye kifua, uvimbe kwenye mikono, uvimbe kwenye sehemu yote ya mwili, potea, yeyuka, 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 in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Hilo pando kwenye hiyo ndoa, adui hataki kuona hiyo ndoa inapiga hatua, hataki kuona hiyo ndoa inakuwa na furaha, hataki kuona hiyo ndoa inakuwa na amani.
Ndio.
Hilo pando kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka!
Yes. Kwa jina la Yesu.
Pando la migogoro na ugomvi, pando la migogoro na ugomvi, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enyi nguvu za giza, ninawaamuru kuanzia sasa, mwachie huyo binti katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Mwachie aiendee hatima yake, mwachie aliendee kusudi la Bwana.
Ndio.
Ambaye hamtaki asome, toka, toka, toka now in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Ambaye hamtaki asome, nimewaamuru mumwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawatisha kwa nguvu za RohoMtakatifu, by the power of the Holy Spirit.
Yes.
Rakadabashanda rabakana yaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Roho wa Bwana akiweka huru, unakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Biblia inasema mahali alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Penye uhuru, yes.
Moja ya namna ya kuhakikisha unakuwa huru jumla, baada ya maombi haya, hakikisha unapata muda wa kukaa na RohoMtakatifu, kujenga mahusiano na RohoMtakatifu, kuwa na ushirika na RohoMtakatifu. Itakusaidia. Kuna vifungo havitakuweza tena.
Amen.
Kufunguliwa sio jambo la aibu, kufunguliwa ni jambo la baraka.
Sawa. Amen.
Mungu aweze akamtumia mtu ambaye hajafunguliwa. Kwa hiyo unapata nafasi ya kufunguliwa ni unapata nafasi ya kuandaliwa. Nafasi ya kufunguliwa ni nafasi ya kuandaliwa. Unaandaliwa kwa ajili ya kutumika na kutumiwa na Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya pili, Zaburi sura ya pili ukianza kuanzia mstari wa 4 anasema na tuvipasue vifungo vyao. Zaburi sura ya pili kuanzia mstari wa 3 anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao.
Kamba zao.
Vifungo sio vya kwetu.
Ni vyao.
Yaani ukiona mtu yote amefungwa, vifungo sio vya kwake.
Sawa.
Kuna aliyeviweka kwenye maisha yake. Ukiona mtu yote kuna kamba zinamfuatilia kwenye maisha, hizo kamba sio za kwake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu wakati anamuumba Tony, akamuumba na hizo kamba.
Na kamba.
Hizo kamba kuna mtu alikuja akamfunga. Lakini usiku wa leo tumeomba na hizo kamba zimekuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo vifungo vimepasuka katika jina la Yesu.
Amen.
Vimepasuka katika jina la Yesu. Na baada ya vifungo kupasuka, mstari wa 4 anasema yeye aketie mbinguni anacheka.
Amen.
Maana yake Mungu pia anafurahia kuona watu wakiwa wanafunguliwa.
Anacheka. Sawa.
Na usiku wa leo, kwa wewe ambaye unatusikiliza, Bwana Yesu anakufungua katika jina la Yesu. Pasta, usiku wa leo tunajifunza kwa habari ya nafasi ya neema kwenye kuzaa vitu vikubwa.
Nafasi ya neema kwenye kuzaa vitu vikubwa.
Nafasi ya neema kwenye kuzaa vitu vikubwa.
Sawa.
Nafasi ya neema kwenye kuzaa vitu vikubwa.
Sawa.
Kuna watu wanaweza kuzaa, kuzaa, kila mtu anaweza kuzaa.
Sawa.
Na hapa ninapoongelea kuzaa, sasa kuzaa ni to give birth. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakitoa kitu kilicho ndani kitoke nje.
Kitoke nje. Sawa.
Kuzaa. Maana nasema Yesu alizaliwa lakini hakuumbwa. Hiyo ni sababu kwa nini Yesu ni Mungu. Ni kwa sababu alizaliwa, Mariamu alimzaa. Kuzaa ni kutoa tu kilicho ndani kitoke nje.
Kutoa kitu nje. Yes. Sawa.
Ng'ombe anaweza kuzaa, mbuzi anaweza kuzaa, mwanamke anaweza kuzaa, lakini pia hata mwanaume anaweza kuzaa.
Sawa.
Na kwa sababu tumesema hiyo idea kwamba kuzaa ni kutoa kitu kitoke ndani ya mtu kije nje ya mtu.
Ni kutoa kitu nje. Sawa. Kitu chochote.
Kitu chochote. Maana yake hata mtu anapopewa wazo na Mungu na lile wazo akaweza kulizaa, maana yake kulitoa ndani litoke nje, huyo mtu anasema amezaa.
Yes. Amezaa. Sawa.
Amezaa. Na kwa sababu ni jambo ambalo tumekuwa tunalitumia sana kwa wanawake kwamba wao ndo wanazaa, lakini wote tunazaa.
Sawa.
Kila mtu ambaye Mungu amekuleta duniani kuna kitu Mungu amekuleta uzae. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho unatakiwa kukileta nje kionekane.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Isaya 26 mstari wa 18, anasema kuna watu pale walikuwa wanajutia, wanasema sasa sisi hatukuleta wokovu wote duniani na kwa sababu hiyo tumezaa upepo. Na kuombea mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usizae upepo katika jina la Yesu. Isaya 26 mstari wa 18 anasema tumekuwa na mimba. Ni watu kabisa wanasema wamekuwa na mimba.
Na mimba
Sasa mimba kwa tafsiri nyingine ni kitu ambacho kinatakiwa kuzaliwa. Yaani mimba ni chochote ambacho kinatakiwa kuzaliwa.
kinatakiwa kuzaliwa. Sawa. Sawa.
Maana yake kila mtu ana kitu amebebeshwa ndani yake ambacho anatakiwa kukizaa.
Ni mimba.
Kusudi Mungu aliweka ndani yako unahitaji kulizaa. Maono makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako ni mimba. Mipango mikubwa ulionayo, ile shauku ya kutamani kuona ukuu unatokea kwenye maisha yako, hiyo shauku ni mimba, lakini inahitaji kuzaliwa.
Ni mimba. Sawa.
Mama yote akibeba mimba na asipozaa, hatutamsifia kwa sababu alibeba mimba, tutakusifu kwa sababu ulizaa. Na bahati mbaya ni kwamba usipoweza kuzaa kuna athari za kutokuzaa. Mfano mama muda wake wa kuzaa umefika alafu hawezi kuzaa, kuna athari za kutokuzaa. Kuna wengine watu tunawalazimisha kwa upasuaji, pasua tumbo tunamchana. Kama ambavyo siku ya leo kuna mtu nakusaidia, muda wa vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako wa kuzaa ulishafika, lakini haujaweza kuzaa.
Sawa. Haoni uchungu.
Sasa mwingine hata uchungu hana, lakini mwingine hawa watu ambao wanapiga kelele hapa kwenye kitabu cha Isaya wanasema tumekuwa na mimba.
Alafu tena anasema tumekuwa na utungu.
Mm.
Maana yake kuwa na mimba ni jambo la kwanza. Ila ukiona mtu amekuwa na utungu, utungu ni moja ya dalili ya kwamba jambo linatakiwa kuzaliwa.
Kuzaliwa, yes.
Utungu ni moja ya dalili ya kwamba muda wa kuzaa umefika.
Umefika.
Sasa ngoja niongelee utungu kwa namna hii. Kuna mtu huko hapa unanisikiliza, umekuwa ukiangalia hali ya familia yako jinsi inavyoenenda kiuchumi, ukiangalia wazazi wako jinsi walivyokuwa na walivyoiacha familia, na sasa jinsi ambavyo ndugu zako na wewe mlivyo, hakuna progress yoyote, hakuna maendeleo yoyote wala hatua yoyote ambayo mnapiga ambayo unaweza ukasema kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya 1 2 3. Na hiyo hali inakuumiza ndani. Yale maswali unajiuliza ndani ya kutamani kufanikiwa, hayo maswali ni utungu, yanaashiria kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa.
Sawa.
Mwanamke akiwa na utungu, kuna hali ya kutokutulia, kuna hali ya kuhangaika inaanza.
Sawa.
Kuna mtu huko hapa, kuna aina ya mahangaiko ya juhudi unazifanya za kutamani kutoka, za kutamani kufanikiwa, za kutamani kuinuka, za kutamani kuwa na jina, za kutamani na wewe uwe na sauti. Hizo juhudi ni juhudi za mtu mwenye utungu, kwa sababu kila mtu mwenye utungu anakuwa na anahangaika, kwa sababu kinachomwendesha ni kile kilicho ndani, kinataka kutoka nje.
Sawa. Kilicho ndani, yes.
Na bila nasema mwanamke anapokuwa katika hali yake ya kuzaa huwa anakuwa na huzuni. Hii ndio utungu wenyewe unamfanya mpaka anafika mahali anakuwa na huzuni, anabadilika kabisa. Ule wakati madaktari wanasema wanawake wengine wanaweza kuwa wanaongea vitu ambavyo baadaye ukija kumwambia ulisema hivi hawezi kukubali.
Yes.
Anaweza kaongea chochote kinachokuja kwenye akili yake. Kunakuwa na hali ya kutokutulia. Sasa kuna watu mna vitu ndani yenu, na dalili ya kwamba majira ya hicho kitu kuzaliwa yamefika, kuna hali ya kutokutulia ndani yako. Kuna kitu kana kusukuma kujaribu biashara, hata kama umejaribu ya kwanza imefeli, ya pili ikashindikana, ya tatu mtaji na wateja wakapotea, ya nne umejaribu mara ya nne ukahama na biashara ukabadilisha ina hii. Zote hizo ni ishara ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema mwenye haki huwa anaanguka hata mara saba na anainuka tena.
Sawa. Mara saba, yes. Anainuka tena.
Maana yake mwenye haki ni mtu ambaye hatima yake sio chini, ni mtu ambaye amejipambanua kwamba sitaki kuishia chini, lakini mtu ambaye anajua huwezi ukainuka kama hauna matarajio ndani yako.
Yes. Ndio. Sahihi.
Huwezi ukainuka kama hamna picha kubwa inayokuendesha ndani yako. Huwezi ukainuka kama bado unaona watu ambao, mtu ambaye hahangaiki ni mtu ambaye either ameridhika, maana yake alizaa na ameridhika na hicho alichonacho, au ana mimba ambayo hajaikuza kwa kiwango cha kufika mahali pa kutaka kuzaliwa.
Ameishia hapo. Na mwingine tangu mtaji upotee wa kwanza hajarudi tena.
Amekata tamaa. Unajua, moja ya kutambua kwamba una wito kwenye eneo fulani ni ile kutokuacha, kufanya kwa mwendelezo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mtu yote bila inaposema mwenye haki anaangushwa mara saba, huyu mwenye haki tugeuze iwe, tuchukue, tutoe hilo neno mwenye haki tuweke mfanyabiashara. Mfanyabiashara anaangushwa mara saba na anainuka tena.
Mara saba. Tena.
Mtu ambaye sio mfanyabiashara akiangushwa mara ya kwanza, ya pili, ya tano, ameshakata tamaa. Na kwa tafsiri ya hilo neno mara saba, namba saba ni namba ya ukamilifu. Maana yake hata Mungu aliumba dunia kwa siku sita na siku ya saba alikuwa amemaliza kila kitu. Na saba ndo tunapoishia mzunguko, tunaanza tena upya. Maana yake shetani anaamini akimwangusha mtu mara saba ni hilo jambo limeisha.
Mara saba. Amemaliza. Yes.
Yaani amemaliza kila kitu.
Ndio.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba anaamini hautainuka tena. Lakini ninachokipenda hapa ni kwamba Biblia inasema hata ukianguka mara saba, kama wewe ni mtu ambaye umeitwa kwenye hilo eneo, una wito, una neema ya Mungu kwenye hilo eneo, utainuka tu. Na usiku wa leo nimekuja kutangazia kwamba unaweza ukainuka tena katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu anakutia nguvu majira haya unaposikia ujumbe huu wa kuinuka, nguvu ya kuinuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Inuka na uchumi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Inuka na afya yako katika jina la Yesu.
Amen.
Inuka na kazi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Inuka na ndoa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuinuka, Biblia imesema anainuka, sio anainuliwa.
Anainuka. Ah.
Kuinuka kunahitaji maamuzi.
Ni maamuzi.
Kuinuka kunahitaji maamuzi. Unasema mwenye yake anaangushwa kabisa, anaangushwa na sio anguki, anaangushwa na anaanguka.
Sawa.
Lakini Biblia inasema bado anainuka tena. Kuinuka kunahitaji maamuzi.
Sawa.
Alafu ukishainuka Mungu atakusaidia uendelee kusimama na usiangushwe tena. Anasema kwenye Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, anasema inuka na uangaze.
Uangaze. Yes.
Inuka na uangaze. Anaambiwa mtu, hajaambiwa tunakuinua.
Yes.
Inuka maana yake ni wewe unayeamua kuinuka na kuombea Mungu uinuke katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tena kuombea Mungu uinuke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini jambo lingine ambalo pastor nataka ulione, yapo maandiko mengi hasa yanayoongelea kuhusu kuinuka.
Ndio.
Biblia anasema inuka, binti Sayuni.
Yes.
Uyavae tena mavazi yako. Yapo maandiko mengi yanaongelea kuhusu kuinuka. Kuinuka ni ishu ya maamuzi. Ni wewe unayeamua kuinuka na Mungu anakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nikawa nasoma kwenye ile andiko la Isaya 26 nikakwambia hao watu kabisa wana utungu.
Amen.
Maana yake wana ile hasira. Utungu naweza nikaongelea kama ile hasira ya kutamani kupiga hatua, hasira ya kutamani kufanikiwa, hasira ya kutamani kuwa na matokeo, hasira ya kukereketwa.
Hasira, yes. Kukereketwa ndani.
Unasikia kuna kitu kinakuendesha ndani, unaamka usiku unaanza kutafakari kwa ajili ya hiyo biashara na kuiombea. Kuna kitu kinakuendesha kufunga na kuliombea hilo jambo. Hiyo hasira hiyo ndio utungu wenyewe. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna kitu kinaelekea kuzaliwa.
Kuzaliwa, sawa.
Na Biblia inasema hawa watu pia walikuwa na utungu, na anasema tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Mimba yao waliokuwa nayo, bahati mbaya ni kwamba wao walikuwa na mimba ambayo anasema walikuwa kana kwamba wamezaa upepo, maana yake upepo ndio ulikuwa umejaza matumbo yao. Alafu anasema hatukufanya wokovu wote duniani wala hawakuanguka wakao duniani. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mimba inatakiwa kuleta wokovu. Kila wazo ambalo Mungu ataliweka ndani yako, kila kipawa ambacho Mungu atakiweka ndani yako, kila neema ambayo Mungu ataiweka ndani yako, lengo lake ni kuleta wokovu. Nikisema kuleta wokovu, maana yake ni kuleta wepesi kwenye maisha ya watu, kuwatoa watu kwenye ugumu, kuwatoa watu kwenye vifungo, kuwatoa watu kwenye kushindwa, kuwatoa watu kwenye hatari fulani na kuwaingiza watu kwenye upande mzuri.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naongea kwa habari ya neema, nafasi ya neema ya Mungu kwenye kuzaa vitu vikubwa. Kila mtu anayezaa kitu kikubwa ana neema au aina fulani ya neema ndani yake. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8, Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, na kwa sababu alipata neema machoni pa Bwana, Mungu akampa Nuhu maelekezo ya kutengeneza safina. Safina ya Nuhu ni kitu kikubwa ambacho hakikuwahi kutokea kabla yake, hakikuwahi kutokea kwenye kipindi chake, na hakijawahi kutokea mpaka leo.
Sawa.
Safina ya Nuhu ni kitu kikubwa, na Mungu anasema moja ya kitu alichompa Nuhu sio alimpa mbao za kujenga, hakumpa misumari. Mungu hakumpa mafundi saidia fundi. Mungu hakumpa safina. Mungu alimpa neema.
Sawa.
Neema ndio iliyomsababisha Nuhu apate mbao za kujenga safina. Unajua, kwa ukubwa wa safina ambayo Nuhu alikuwa ameijenga ilikuwa inahitaji kiasi kingi sana cha mbao. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba Nuhu sidhani kama alikuwa na uwezo wa vile vitu vyote alikuwa navyo tayari, lakini neema ilikuja kumsaidia aweze kuzaa ilo wazo la kujenga safina na uwaeke wanyama wote mahali pamoja. Imagine ni mtu huyu amepata wazo la kujenga safina ambayo itaelea juu ya maji, ambayo ina wanyama wa kila aina ndani yake, na aliweza kuhifadhi na vyakula vyao ndani yake, aliweza kujihifadhi na yeye na familia yake. Ni wazo la namna ya ajabu, lakini alilizaa Nuhu kupitia neema ya Mungu iliyokuja juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kingine nachotaka nikiseme hapo, mtu mwingine ambaye neema ya Mungu ilimsaidia akafanya kitu kikubwa ni Mariamu, mama yake na Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 30 mpaka wa 35, Mariamu anatokewa na malaika. Malaika anamwambia umepata neema machoni pa Bwana. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu umepata neema utazaa. My God, ngoja nisome hapo kabisa uone kumbe kinachofanya mtu azae vitu vikubwa ni aina fulani ya neema ya Mungu ikishuka juu ya maisha yake.
Nene. Alionayo.
Anasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30, anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Na hii neema ilikuja na uwezo wa kubeba mimba ambayo kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Hii aina ya neema ilikuja na uwezo wa kubeba mimba ambayo kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Tangu hapo Mariamu alikuwa ni bikira na anabeba mimba akiwa bikira. Maana nyingine ni kwamba nataka uone Mungu anaweza akadili na wewe hata kabla hujaolewa akakupa hiyo aina ya neema unayoitafuta. Mungu akitaka uzae jambo lolote lililo likubwa kwenye kizazi, uzae biashara kubwa, uzae huduma kubwa, uzae kitu chochote kile kikubwa kwenye hii dunia, utatembea kwenye aina fulani ya neema. Anasema tazama, utachukua mimba. Jambo la kwanza, hii neema sio tu itakusaidia upate mimba, lakini Inakuja kwenye maisha yako kwa sababu hiyo mimba utakayoipata inahitaji aina hiyo ya neema ili iweze kukaa ndani yako. Lakini pia hiyo mimba ukiipata kama huna hiyo neema hutaweza kuizaa. Yesu ambaye Mariamu alikuwa ni bikira, unawezaje ukamzaa mtoto wa namna hiyo? Unahitaji neema. Kuna aina ya mimba au mawazo. Nikiongelea mimba naongelea mawazo, naongelea maono, naongelea malengo, naongelea shauku ya kufika mahali fulani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Anasema yeye ndo anayetupa kutaka na kutenda yale ambayo ametupa kuyataka kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nasema ile neema ndio iliyomsaidia Mariamu sio tu abebe, lakini pia aweze kuitunza na aweze kutembea nayo na aweze kuizaa. Neema itakusaidia upokee aina fulani ya mawazo au vitu unavyotakiwa kuvizaa. Alafu neema pia itakusaidia kuyatunza hayo mambo, na neema itakusaidia kuyazaa. Neema inakusaidia pia kwenye kuzaa. Sasa hapa anasema utachukua mimba, alafu anasema mstari wa 31 anasema utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi babaye, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kalabasombre ligadabaya. Na tunataka ukione hapa ni kwamba Mariamu anapata mimba ya kuzaa Yesu ambaye ni mkuu. Yesu ambaye ni mkuu. Na Yesu ambaye ni mkuu anazaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke mwenye neema. Kuna aina ya hata ya watoto Mungu akitaka kuwapitisha kwenye maisha yako, wewe mama yake au baba yake, unahitaji neema kwanza. Ndio maana ni kusii, kabla hujapata mimba tafuta neema kwanza. Kabla hujapata ndoa, hujaolewa, tafuta neema kwanza. Neema itakusaidia ubebe vitu vikubwa. Neema itakusaidia utunze vitu vikubwa ambavyo Mungu amekupa, lakini pia neema itakusaidia uzae vitu vikubwa ambavyo Mungu amekupa. Mwingine ambaye alikuwa na neema na akafanya mambo makubwa ni Bwana Yesu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 16 na 17 anasema sheria na torati zilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lakini pia anasema sisi sote tumepokea na neema juu ya neema. Anasema pia anasema neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu. Sasa sio tu zimekuja, lakini Yesu alikuwa amejaa neema. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema, amejaa. Na kwa sababu hiyo Yesu alifanya mambo ambayo watu walikuwa wanajiuliza, huyu ni hekima ya namna gani hii? Huyu sio mwana yule wa seremala kweli? Huyu sio yule ambaye dada zake na kaka zake tunawaona wako hapa mtaani? Ukisoma kwenye Marko sura ya 6 utaona hilo jambo. Watu wamekaa mahali wanajiuliza, huyu Yesu huyu, ndugu zake sio akina Josefu, ndugu zake sio akina Yakobo. Ni nini maana ya mambo haya yanayofanya? Ni nini hekima hii anayotembea nayo kwenye miujiza na mambo makubwa? Yesu alifanya mambo ambayo Biblia inasema hata vitabu vingechukuliwa duniani, tutafute kitabu cha kuelezea mambo yote, hakuna kitabu kinatoshea kuweza kuandika mambo ambayo Yesu aliyafanya. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hayo mambo makubwa Yesu ambayo ameyafanya ni Yohana 1:14 anasema amejaa neema. Kuna neema ilikuwa juu ya maisha yake ambayo ilimsaidia aweze kuzaa mambo makubwa. Kitabu kile cha Yohana sura ya 20 mstari wa 25, Yohana 20 ule mstari wa 25. Oh, shaliba la bakanda ya manda. Mstari wa 30, Yohana 20 mstari wa 30 anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Ukienda 21 mstari wa 25 anasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Maana yake Yesu alifanya mambo mengi kwa sababu gani? Alikuwa amejaa neema. Amejaa. Mtu wa Mungu, unahitaji kujaa neema. Ukijaa neema utajaa miujiza. Ukijaa neema utajaa mambo makubwa. Ukijaa neema utajaa matokeo makubwa. Ukijaa neema utajaa impact kubwa. Utaacha impact kubwa kwenye jamii yako.
kwenye kizazi chako, kwenye taifa lako, utaacha mguso. Ukijaa neema utajaa mguso. Ukijaa neema utajaa mguso. Narudia tena, ukijaa neema utajaa mguso.
Utajaa mguso.
Yesu alijaa neema, na kwa sababu hiyo maisha yake alijaa mguso. Kila alipoenda alitenda mema. Kila alipokuwa alifanya miujiza. Hata kama kuna maeneo ya kufanya miujiza kwa wingi, lakini kila Yesu alipoingia, kuna mahali Yesu aliingia wala hakuhubiri. Alipoingia katika nchi ya Gerasa hakuhubiri, alimfungua tu mtu mwenye pepo akamaliza akaondoka, baada ya watu kumuondoa kutaka kumuondoa kwenye ile eneo. Akaondoka. Lakini ninachotaka kukiona kwamba alifika na alitenda miujiza. Yesu maisha yake yote ametembea kwenye maisha ya kiungu, ametembea, amedhihirisha uwezo wa Mungu, amedhihirisha utendaji kazi wa Mungu kwa viwango vya hali ya juu, kwa sababu alijaa neema. Na ninachotaka uone, kama kuna mtu amejaa neema, kuna mtu neema yake iko robo, kuna mtu neema yake ipo nusu, kuna mtu neema yake ipo robo tatu, na kuna mtu amejaa kabisa. Kwenye Ezekiel 47 anaongelea mtu mmoja ambaye alipata nafasi ya kujipima katika maji kwa viwango vitatu. Kiwango cha kwanza maji ya viweko, kwenye mguu pale, kwenye kifundo pale kwa chini pale. Hatua ya pili maji ya magoti. Hatua ya tatu maji ya viunoni. Hatua ya nne maji ambayo yalikuwa ni mengi asiweza kuyavuka. Ndivyo ilivyo pia na neema. Neema ni kitu kinachokuwa na kuongezeka. Pasa tusome waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe
Mstari wa pili. Neema na iwe kwa na amani iongezwe
katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Ninachotaka kukiona hapo ni kwamba neema ina uwezo wa kuongezwa.
Sawa.
Na anasema inaongezwa kwa kumjua Mungu katika na Yesu Kristo.
Na Yesu Bwana wetu.
Neema ina uwezo wa kuongezeka. Neema, narudia tena, neema ina uwezo wa kuongezeka. Sasa mwingine wa mwisho ambaye nataka kumuongelea, ambaye kwa sababu ya neema aliweza kuzaa vitu vikubwa, ni Paulo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na 10. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na 10, Paulo anasema mimi niliyekuwa mdogo nisiyestahili kuitwa mtume. Anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema ya Mungu nimefanya kazi kuwapita wengine wote. Maana yake Paulo alifanya kazi kuwapita mitume aliowakuta, ambao alikuwa anajifunza kwao. Kumbe kama waliokutangulia hawajakuzidi neema, hawatakuzidi matokeo. Kama waliokutangulia, walioanza kabla yako, walioko mbele yako, waliokuzidi umri, waliokuzidi miaka kwenye aina ya kazi na wito unaofanya, kama hawajakuzidi neema, hawatakuzidi matokeo. Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema ya Mungu nimefanya kazi kupita wengine wote. Maana yake alifanya kazi kupita Petro, alifanya kazi. Kuwa na Yesu bila kuwa na neema ya kutosha, hautakuwa na matokeo kama aliyokuwa na Yesu.
Sawa. Sawa.
Watu wanaweza kukupita au wakakuzidi matokeo kama wamekuzidi neema. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba anayeruhusiwa kukuzidi ni ambaye anayeruhusiwa kukuzidi kwenye eneo la matokeo ni ambaye amekuzidi kwenye neema. Na hapa niongezee sasa kitu kingine kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Kuna mambo machache ambayo nataka tuyaone kutoka kwenye ile andiko. Anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kuna mambo machache nataka tuyachambue kutoka katika ile andiko, alafu tutaendelea mbele kutoka kwenye ile andiko. Jambo la kwanza ambalo nataka tulione, Paulo anasema niliye mdogo kuliko mitume wote. Amesema hivi, mimi, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni mdogo katika mitume wote, kwa sababu alikuwa ni wa mwisho. Na hapa alikuwa anajilinganisha sana kina Filipo, wale mashemasi, alikuwa anajilinganisha na wale apostles waliotembea na Yesu kuanzia Yesu anaanza huduma mpaka Yesu anafufuka, mpaka Yesu anapaa. Paulo anajilinganisha nao. Anasema yeye alikuwa ni mdogo, na alikuwa ni mdogo kimatokeo. Alikuwa ni mdogo kwa sababu amechelewa kuanza pia. Alikuwa ni mdogo kwenye hayo mambo matokeo, alikuwa ni mdogo kimatokeo. Lakini Paulo, moja ya siri ambayo anatupa, ambayo ilikuja ikabadilisha mchezo jumla ni mstari wa 10, anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Mtu aliye na neema kuna namna anakuwa ambavyo watu wasio na neema hawawezi kuwa. Lakini pia neema ikija kwenye maisha yako inakubadilisha kuwa mtu fulani ambaye mwanzo hukua. Kumbe yeyote asiye na neema kuna aina ya mtu hawezi akawa. Paulo anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neema, moja ya kazi inakuja kufanya kwa maisha yako ni kukufanya uwe aina nyingine ya mtu, uwe aina nyingine ya mtumishi, aina nyingine ya chombo, aina nyingine ya kiriba kipya ambacho kitabeba viwango vingine vya divai mpya. Mashanda kabarabaya. Asante RohoMtakatifu. Anasema Paulo anasema niliye mdogo kuliko wote. Jambo la kwanza ni mdogo kwenye muda wa kwanza. Paulo alikuwa ni mdogo kwenye muda wa kwanza, amechelewa kuanza kabisa.
Mm. Kuliko wote.
Yaani Paulo anakuja kuanza huduma wakati ambao mitume walishachagua mtu wa kurithi nafasi ya Yuda, mitume walishachagua mashemasi kwenye kanisa, mitume wameshapiga kazi, watu 3,000 wamewahi kuokoka, milango ya gereza imewahi kufunguka, Petro na Yohana wakatoka, malaika akawafungua akamwambia nendeni mkahubiri Injili na mkawaambie ndugu zenu mambo yaliyowapata.
Mm. Mm.
Miujiza imeshafanyika hapo. Kirudi kwenye Matendo sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Matendo sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Petro anasema Biblia inasema ya kwamba Mungu alifanya anasema hivi mstari kwanza mstari wa 12, samahani, Matendo sura ya 5 kwanza mstari wa 12.
Mm.
Anasema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman.
Mm.
Nachotaka ukione katika ukumbi wa Suleiman, nachotaka ukione kwamba mitume tayari walishatangulia kwenye eneo la miujiza, tayari walikuwa wanafanya miujiza ya kupita kawaida. Tayari kivuli cha Petro kilikuwa kina uwezo wa kuponya watu. Wakati huo tayari Petro ameshamuinua kiwete ambaye amekuwa kwenye mlango wa mzuri kwa muda wa miaka 40. Amekaa pale hana mtu wa kumsaidia. Petro ameshakuja akamsaidia huyu ndugu ambaye alikuwa hawezi kutembea, akaweza kutembea na akaanza kumsifu Mungu. Kingine tunachotaka kukiona ni kwamba Petro ameshaongea watu 3,000 wakaokoka. Yaani mtu ambaye siku ya kwanza anaanza uinjilisti wake watu 3,000 wameokoka. Lakini tunaambiwa na neema aliyokuwa nayo Petro ya kusababisha watu maelfu waokoke ndani ya siku moja.
Mm.
Paulo alimzidi kwenye matokeo kwa sababu alimzidi katika neema. Yoyote aliyekuzidi katika neema amekuzidi kimatokeo, hata kama umemzidi umri.
Sawa. Mm.
Paulo alimzidi, Petro alimzidi Paulo umri kwenye swala la kazi.
Mm. Mm.
Petro alimzidi Paulo umri kwenye swala la kuanza kazi. Lakini ninachokipenda ni kwamba grace is the game changer. Neema ndicho kinachobadilisha mchezo. Petro anaingia mahali, Paulo anaingia mahali fulani, anashangaa, anakuta watu wanajiita. Wengine wanasema wao ni wa Apolo, wengine wanasema wao ni wa Paulo, wengine wanasema wao ni wa Kefa. Maana yake Paulo ameingia kwenye listi kubwa ya kiwango cha juu ya kushindanishwa na mitume, mpaka wanafika mahali wengine wanajiita ni wa kwake, wengine wanajiita wa Apolo, wengine wanajiita wa Kefa. Kefa ndio Paulo mwenyewe.
Mm.
Maana yake neema ina uwezo wa kubadilisha historia yako jumla. Neema ni moja ya njia ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kuwainua watu na kuwainua na kuwaketisha juu, kuwainua na kuwafanya waweze kuzaa mambo makubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo Daudi alikuwa pia Paulo alikuwa asiye na uwezo kama aliyokuwa nao Petro.
Mm.
Na kingine pia unyonge wako au udhaifu wako ndio kitu kinachovuta neema ije kwako. Unyonge ulionao, udhaifu ulionao, ukiangalia kwenye hiyo familia wewe ndio wa mwisho kuzaliwa, kwenye huo mtaa wewe ndio umefungua duka kwa kuchelewa, kwenye hilo eneo wewe ndio umenunua kiwanja na unaanza kujenga kwa shida, kwa kuchelewa. Nataka nikueleze usiku wa leo, ipo neema ya Mungu inayoweza kukusaidia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Na kingine pia Paulo ambacho alikuwa nacho, Paulo jambo lingine alikuwa ni mtu ambaye amechelewa kujazwa hata RohoMtakatifu.
Mm.
Amechelewa hata kunena kwa lugha. Kuna watu ambao walishamtangulia kunena kwa lugha. Paulo hajawahi kukaa na Yesu meza moja wakala wakaongea, hajawahi kubatizwa hata na Yesu. Alitokewa tu na Yesu siku akiwa anaomba barua ya kwenda kuwatesa wana watumishi wa Mungu.
Kule Dameski, Bwana Yesu akamtokea njiani akamwambia, mimi ni Yesu, kwa nini unanitesa? Na nachotaka ukiona lakini hapa ni kwamba hakupata nafasi kama ambayo mitume walipata. Mitume walikaa na Yesu miaka 3 na wamekaa, wanachongwa, wanapikwa, wanafundishwa. Walimuona Yesu alivyokuwa anafunga, walimuona Yesu alivyokuwa anaomba, walimuona Yesu alivyokuwa anasoma neno, walimuona Yesu. Lakini neema ilibadilisha maisha ya mtu jumla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndivyo maisha yako yanavyobadilika usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekwambia jambo la kwanza, neema. Paulo analisema ni kwamba niliye mdogo kuliko mitume wote. Lakini jambo la pili ambalo alisema kutoka kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 na wa 10.
10. Yes.
Jambo la pili anasema nisiyestahili kuitwa mtume.
Nisiyestahili
Ukirudi hiyo Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9 anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume. In fact pale ni mtume, nisiyestahili kuitwa mtume. Maana yake hata jina tu la huduma ya utume Paulo hakustahili kupewa. Yaani Paulo kuitwa tu mtume ni kosa, hakustahili.
Hakustahili, ni kosa.
Hakustahili. Lakini kilichomfanya akaitwa mtume, na hata baadaye kwenye nyaraka zake nyingi anafungua anasema Paulo mtume kwa sababu amewekwa na Yesu Kristo. Paulo ameliongelea neno, lakini hata hiyo kuitwa sio hata kuwa kuitwa, aitwa hata na watu, wewe mtume Paulo, ilikuwa ni kosa. Hakustahili kabisa. Yaani Paulo hata kwa bahati mbaya hata ile umwite apostle ni kosa, kwa sababu hakustahili. Maana yake kuna maeneo haustahili wewe kuweza kufanikiwa kwenye hayo maeneo, haustahili kuweza kuinuka kwenye hayo maeneo, haustahili kuweza kupenya kwenye nafasi ya maamuzi ya kitaifa au ruhusi, lakini neema ya Mungu ikija juu yako unapenya katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Na jambo lingine ambalo nataka nilione, mbali na kwamba alisema sistahili kuitwa mtume, kwa tafsiri nyingine ni kwamba neema inampa mtu vigezo mahali asipokuwa na vigezo.
Sawa.
Neema ndio inayofidia magepu ambayo yako wazi kwenye maisha yako. Neema ndio inayofidia magepu yaliyo wazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo lingine Paulo ambalo analisema pale, anasema na aliliudhi kanisa. Anasema hakustahili kuitwa mtume kwa sababu na aliliudhi kanisa la Mungu. Hiyo kanisa la Mungu tunaongelea jana mbaya ya Paulo.
Ya Paulo, yes.
Tunaongelea jana yake, alikuwa muuaji, aliwahi kushiriki kifo. Unajua ndo kanisa ambalo unaenda kulitumikia. Yaani ni kama ofisi fulani umeenda kuomba kazi, ofisi ambayo kuna mtu wa hiyo ofisi uliwahi kumuua
Na wanajua.
na wanajua. Paulo alishiriki kwenye mauaji ya Stefano, na sio peke yake, alifika mahali akawa haendi na watu tena, anachukua tu vijakazi wake, anaomba ruhusa, nataka nikaue, anapewa ruhusa kama alivyokuwa anaelekea Dameski kwa ajili ya kuua na kuangamiza, lakini Mungu akamwahi, na kwa sababu hiyo akamsaidia mapema. Ndivyo ambavyo hata wewe Mungu anakusaidia mapema. Anasema naliuzi kanisa, maana yake alikuwa na jana mbaya. Jana mbaya ya Rahabu kahaba ilishughulikiwa na neema ya Mungu. Jana mbaya ya mwizi msalabani ilishughulikiwa na neema ya Kristo. Jana mbaya ya Paulo mtume ilishughulikiwa na neema ya Kristo. Ile jana mbaya ilifutwa kwa neema ya Kristo ambayo ilishuka juu ya Paulo. Jana mbaya, na kuombea Mungu afute rekodi zote mbaya za jana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Hautatambulika wala kudhihirishwa kwa jana yako. Wewe unaenda na jina jipya. Mungu anasema tusahau yaliyopita, tusiyatafakari mambo ya zamani, kwa sababu yanakwenda kutenda jambo jipya. Jambo jipya likazaliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo jipya lizaliwe kwenye huduma yako katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo jipya lizaliwe kwenye ndoa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo jipya lizaliwe kwenye hiyo ofisi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Lakini jambo lingine ambalo nataka ulione, neema ina uwezo, nimesema, wa kufuta rekodi zote mbaya za jana na kukutambulisha kwa jina jipya. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kuna mtu mwingine makosa yake anayakumbuka, dhambi zake anazikumbuka, matendo yake ya nyuma anayakumbuka, na yanampa shida, ya kupiga hatua. Kuna mtu hapo alipo amekwama kwa sababu ya tabia aliyokuwa nayo.
Sahihi.
Watu wanamjua alikuwa ni mkopaji, anakopa mpaka kero, anadaiwa kila mahali. Na huyo mtu Mungu anataka kumtumia kama mfanyabiashara mkubwa. Neema ikija kwenye maisha yako inafuta makosa yaliyopita. Unajua moja ya dalili ya kujua kwamba Yusufu alikuwa ni mtu mwenye neema, angalia kwa skendo unayotolewa nayo kwenye nyumba ya Potifa kuingizwa mahakamani na unaingizwa kwenye gereza la mfalme. Maana yake unatritiwa kama mfungwa wa mfalme. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba umekuwa, uovu wako umekuwa ni mkubwa, ni wa kiwango cha juu.
Ni mkubwa.
Lakini jambo lingine ni kwamba unawezaje kuja kutuletea tafsiri ya ndoto? Mzinzi. Mungu kilipita kipindi cha miaka miwili. Yusufu alikuwa, Mungu alikuwa alipitisha kile kipindi cha miaka miwili ili atumie neema kufuta rekodi mbaya za Yusufu. Wakati ambao baada ya miaka miwili lile tukio lilikuwa limeisha kwenye akili za watu. Unajua kuna mambo mengine shetani anaweza kaeleza kwa maisha ya mtu kwa ajili ya kumchelewesha. Baada ya miaka miwili lile tukio linaisha kwenye maisha ya watu, kwenye akili za watu, kwenye kumbukumbu za watu, na hapo ndo Mungu anakuja kumuinua Yusufu sasa. Na anamfanya Yusufu atokee mbele za mfalme, na anamfanya Yusufu atawale kwenye nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namuomba Bwana Yesu akufutie jana mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Jana yenye machozi ifutwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Jana yenye huzuni ifutwe kwako katika jina la Yesu. Jana inayokatisha tamaa, jana isiyotia moyo, jana yenye historia mbaya, jana iliyoshikilia mabaya ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Amen.
Jambo lingine ambalo nataka ulione hapo ni kwamba pale Paulo alisema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maana yake neema ndiyo nguvu inayomuhamisha mtu kutoka kwenye alichoona ndani yake mpaka kuwa nacho. Anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi ndivyo. Maana yake kuna kitu Paulo alikuwa anakiona ndani yake, lakini neema ya Mungu ilimbadilisha, ilimsaidia mpaka akawa vile ambavyo anajiona ndani yake. Sasa nilikuwa naongea kwa habari ya neema, na nimekuambia neema kutoka kwenye lile andiko la kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 15. Paulo alikuwa anaongea baadhi ya mambo pale, akasema alikuwa ni mdogo kuliko mitume, na kwa sababu hiyo Paulo anasema amefanya kazi kupita wao wengine wote. Na nikawa jambo la mwisho nakwambia, neema ina uwezo wa kushughulika na jana mbaya ya mtu. Paulo anasema naliliuzi kanisa. Maana yake neema inaweza kukutenganisha wewe na makosa yako yaliyopita. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba inaweza kuzima nguvu ya makosa ambayo uliwahi kuyatenda. Neema itazika jana yako mbaya na kukupa uhakika wa kesho ya utukufu. Lakini pia saa ya mtu inabadilika pale ambapo neema inaanza kuingia kwenye maisha yake. Jambo lingine Paulo alisema pale, alisema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neema ndiyo nguvu inayomhamisha mtu kutoka kwenye alichokiona ndani, mpaka nikakwambia mpaka kuwa nje, mpaka kile kitu kinaanza kudhihirika nje. Maana yake neema ya Mungu ndio inayomsaidia mtu. It is the grace that makes. Ni neema inayomtengeneza mtu. Na jambo lingine nilikwambia kutoka kwenye ile andiko, anasema neema yake kwangu haikuwa bure. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neema ya Mungu ina jambo la kwanza anaposema neema yake haikuwa bure, maana yake unatakiwa uitumie neema. Make use of the grace. Iweke neema katika kazi, iingize neema katika matendo, iruhusu neema ifanye kazi. Na kingine ni kwamba neema haifanyi kazi mpaka mtu amefanya kazi. Maana yake unapofanya kazi unaisababisha neema ifanye kazi. Paulo anasema nimefanya kazi kupita wengine kwa sababu ya neema. Maana yake alianza kufanya kazi huku neema ikiwa inakuza hatua zake na matokeo. Neema ni kama kitu kinachokuza. Hata amira haitangulii kwanza yenyewe, unatangulia kwanza unga, alafu amira inakuja kwa ajili ya kukuza matokeo. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwanza. Na anasema neema ya Mungu haikuwa bure. Tafsiri nyingine ni kwamba sikupata tu neema alafu nikaanza kuishiishi tu kilimradi. Lakini pia anasema bali nalizidi sana kufanya kazi. Maana yake moja ya dalili ya ishara ya kwamba mtu ana neema, utaanza kuona ana bidii sana katika kazi. Na Biblia inasema mkono wa mwenye bidii ndio utakaotawala. Maana yake kila mtu ambaye anakuwa na bidii, Neema inakuwa inafanya kazi kwa kasi kwenye maisha ya huyo mtu. Na mtu mwenye neema ni mtu mwenye bidii, na mtu mwenye bidii ataishi katika neema iliyozidi. Mambo mengi Mungu amekazia neno bidii au bidii ionekane. Kwa mfano anasema iwapo utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maana yake Mungu anakazia bidii, anasema ndipo baraka hizo zote zitakapokujilia. Kumbe hata baraka hazifuati watu wasiofanya kwa bidii kile wanachokifanya. Mungu anasema iwapo, anasema nawapenda wanipendao, lakini wale wanitafutao kwa bidii. Maana yake unatakiwa uweke pia bidii katika kumtafuta Mungu. Anasema wao watamuona. Mungu haonekani kwa kila mtu, anaonekana kwa watu wenye bidii. Hata neema pia haipatikani kwa kila mtu, inapatikana kwa watu wenye bidii. Na Paulo anasema pia kupita wao wote. Maana yake neema inaweza kufanya wewe uwapite wenye uwezo kupita wewe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46 utaona pale Eliya alikuwa mlimani akiomba, na alipokuwa akiomba mkono wa Bwana ukaja juu yake. Biblia inasema Eliya akapiga mbio akamtangulia Ahabu kuingia katika ile nchi ya Yezreeli. Maana yake Eliya alikuwa wa kwanza. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neema inaweza kukufanya ukawapita waliokutangulia.
Tangulia.
Lakini jambo lingine pia Paulo anasema kwenye maelezo yake, anasema wala sio mimi bali ni ile neema. Neema inampa mtu unyenyekevu, kutambua ya kwamba yale yanayotokea kwenye maisha yake sio matokeo ya bidii yake tu, sio matokeo ya nguvu zake tu, sio matokeo ya ujanja wake tu, sio matokeo ya mifungo yake, sio matokeo ya maombi yake. Na hii ni kwa sababu neema inakuja kwa njia ya unyenyekevu na inatunzwa na unyenyekevu. Maanake unyenyekevu utakusaidia uipokee neema na uzidi kupokea neema na uweze kuitunza neema. Chombo kinachobeba neema ili ikae kwa utulivu, hicho chombo kinaitwa unyenyekevu. Na miujiza yote na matokeo yote Paulo alikuwa nayo bado anasema sio mimi bali ni neema. Hiki ni kiwango cha juu cha unyenyekevu, ni kutambua mkono na msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Na unyenyekevu ndio utamfungulia Mungu mlango wa kutenda zaidi ya mwanzo. Kwa leo tunaishia hapa. Pate nafasi ya kusikiliza shuhuda zile tena za watu ambao Mungu amewatendea na amewafungua kupitia kipindi hiki cha Usiku wa Masuluhisho. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Joseph Makindi, na nilikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Brown. Na mawasiliano ya simu kwa wewe ambaye unatufuatilia na unatamani kufika kanisani kwenye makanisa yetu kwa ajili ya ibada na maombi na maombezi, namba yetu ya simu ni 0759 62 56 73. Narudia tena 0759
0759 62 56 73.
62 56 73. 0759 62 56 73.
0759 62 56 73.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kusikiliza shuhuda na Bwana Yesu akutendee na wewe pia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.